Mtazamaji wa DTV, leo tumefika kwa Mama Zawadi, lakini kama unaona mafundi wanaendelea, lakini hapo kama wanaendelea, lakini unaona kama mafundi wanaendelea kutengeneza.
Au ya kufunika tusubiri. Ya kufunika tusubiri.
Kufunika nini?
Hapa juu.
Tupige mahesabu ya
Ya simenti ya kufunikia.
sawa, hakuna, tutapiga mahesabu, hakuna shida. Ni yangu liko ni kuliona tu ili shimo kama liko nani. Umenyoosha fundi.
Sio nimenyosha, wewe umezoea mafundi wa kunjunga. Mimi kazi ya kunjunga huwa siwezi.
Kwa hiyo sio fundi wa kunjunga.
Mimi sio fundi wa shida ya leo. Mimi nafanya kazi kwamba niitwe kesho, kesho kutwa na mitondogoo. Sio kazi fundi wa kunjunga.
Fundi wangu nyie ana maneno mumzoee huyo.
Kweli sio fundi wa kunjunga. Hata wao wenyewe wanapoangalia kitu wanakiona.
Kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo fundi hapa una nani?
Sasa
Hapa ndo unamalizia au?
hapo bado hapo tutaongeza angalau kozi mbili.
Utamaliza, utapandisha tena kozi nyingine? Kozi mbili. Kwa hiyo tukiongeza mafuta mifuko ya simenti ibaki mingapi?
Ili tupate muinuko. Mfuko wa simenti ndani hakuna. Ndio nimeulia hapa.
Umeisha. Umeisha. Kwa hiyo ndo ule umechanganyia.
Wa mwisho.
Lakini wewe unamalizia hapa?
Hapa kumaliza hapa hautamaliza.
Hautamaliza.
Nitakudanganya.
Kwa hapa tuongeze tofali, tuongeze na simenti.
Na simenti. Simenti kama tutapata mifuko moja.
Na kufunikia mifuko mingapi?
Kufunikia hapa tutafunikia mifuko miwili.
Kwa hiyo tupate mifuko mitatu.
Mifuko mitatu.
Mitatu, sawa. Kokoto
Kokoto tupate viroba 20.
viroba 20. Nondo zinatosha zile?
Nondo tutaongeza nondo moja.
Ziwe nondo 6.
Tunaona hata mzunguko futi 6.5 hiyo ndani kwa ndani. Ingekuwa futi 5 ingetosha.
Sasa mtihani. Mahesabu hayaendi kabisa.
Najua hayaenda ndio haina jinsi. Unajua kitu kizuri nacho kinatakiwa kiende kwa uzuri.
Haswa.
Ingekuwa kwamba nafanya kitu cha siku mbili tatu kimejaa, basi hili shimo wala usingepata upana huu.
Kweli.
Ningelifinya tulirudi ndani, nisingeoda jukwaa.
Lakini ili kubwa
Hii hapa ni mkataba.
mkataba huu
Kwa maana hiyo ningelifinya likarudi ndani. Humu saizi nimeshaporomosha udongo najengea kwa nje, lakini nimeshindwa hata kujengea kwa nje kwa sababu nafasi hamna.
unajengea kwa nje.
Kwa sababu nimelibana sana ukutani.
Lakini si ndo vizuri mali liwe pana? Hilo ndo zuri.
Ili mimi waambie wana watazamaji huko mimi ndo nimeumia.
Kwa unasema ubao na nini? Unaye kashaanza.
Ubao una
Ubao si wako, juzi uliniambia mimi na ubao zangu, nimetoka nazo mbao zangu sijui nini.
mbao zangu hapa, mbao zangu nani huyo mwanangu hapo kuna mtu amemwazima jirani yake.
Kwa ubao unadaiwa shilingi ngapi?
Tena jumla na zile na ile 4,500 ya nyuma, 5,500.
Ipi? 4,500 ipi tena?
Si ile aliyokusimamisha njiani wewe umesahau.
Sasa ile jamani, wewe kwani unashindwa kunitolea mimi 4,500 jamani?
Sio kama nashindwa, nikawa sina.
Basi wewe nitolee jamani. Wewe njoo kwanza, nimesikia una graduation. Unasikia unafanya kasherehe na mamako atakuwekea kamziki. Kweli? Tamkie basi Zawadi. Maraba. Maraba mzima. Samia. Mambo. Mambo. Mambo Samia, mambo jamani, mtoto mzuri. Ujambo? Maraba mzima. Uko poa? Nasikia unafanyiwa graduation. Sherehe, si ndio? Ya kumaliza la saba. Mama amekuandalia nini na nini?
Hajaniambia.
Hajakwambia? Hata majirani hawajakudodeza dodeza kwamba mamako ataka kuandalia nini?
Hajasema.
Nasikia kulikuwa kuna muziki, kipilau nini. Moja nikaribisha sasa. Eti. Wewe ndo unachotelea maji ya mafundi? Mama yuko?
Yule baba.
Vipi unaumwa? Nikajua unaumwa basi. Nikajua ndo maana huyu akawa anachotelea maji. Zawadi asiyependa shule. Anataka nini? Mama Zawadi anataka nini huyu? Anaogopa watu nani? Ulisema hutaki kwenda shule, unataka nini?
Anaiba watu watoto.
Wanaiba watoto? Ndio maana hutaki kwenda shule. Hakuna shida. Nitakupelekea, nitakuwekea mlinzi, bodyguard. Unamjua bodyguard? Mlinzi anakulinda na bastola, atakaye kuiba anampiga bastola, sawa eh? Nazingua. Kwenda zako. Eti azingua.
Zawadi huyu. Huyu Zawadi bwana huyu umepata kweli mjukuu hapa. Eti nazingua. Samia usingizi hao moyo ajifinya finya macho. Salamu alaykum. Mzima. Naona shimo linatengenezwa.
Shimo linatengenezwa.
Mambo mengine. Vipi hali yako?
Hali yangu inaendelea vizuri.
Naona mwanao kumbe kumwambia kama utamfanyia sherehe. Au unataka umsurprise?
Sijamwambia kwa kweli.
Utamshtukiza? Kwa hiyo umemwandalia mambo mengi. Ni tarehe ngapi?
Inakuwa tarehe 17.
Tarehe 17 mwezi huu.
Mwezi huu.
Ndio anafanyia sherehe ya kumaliza darasa la 7. Jamani, jamani mnakaribishwa tarehe 17. Japo mama Zawadi hakusema nikaribishe mtu. Kuna ubwabwa.
Ndio hivyo sijakaribisha, sijajua kinachoendelea.
Ubwabwa upo?
Ubwabwa. Ubwabwa kwa kweli ndio maana bado kwanza sijapata pata hizo hela yenyewe basi sijaweka ile 100 kwa 100.
Lakini kipi ambacho umeshakiandaa hata kimoja?
Kwa kweli majirani zangu waliniandalia kwa kweli kuna muziki hapa.
Majirani watakuletea muziki?
Muziki. Sasa kuna mwingine ndio hivyo aliniambia sijui ataleta mchele kilo 10.
Nani? Atakusaidia mchele.
Kilo 10. Sasa ndio maana unaambiwa kitu mpaka ukione.
Ukione ndio unaanza kukisemea. Kweli hiyo ni vizuri pia. Baba vipi? Haya bwana, mimi nilikuja kutembea kuangalia masuala ya mafundi. Fundi unasemaje?
Nasemaje? Sasa hapa kwenye kufunika hapa bado kuna takiwa Claudia.
Claudi. Claudi. Claudi shilingi ngapi?
Claudia 15 kama sikosei.
15,000. Claudi.
Sasa hapa
Mbona mahesabu yanaenda tofauti kabisa jamani.
huwezi ukafunika hapa bila kuweka plywood ile zege chini hapa itashikilia
Itakaje?
Kwa hiyo kwamba hicho ni kitu nimekisahau na bending wire kilo hii kilo 1.
Kilo 1.
Hatuwezi kununua zile, tukinunua zile zaidi ya shilingi 15,000 kusuka hapa kwa nondo hizi. Bora tukanunua kilo 1 hata kama ni shilingi 10,000 sio tatizo, lakini tununue kilo 1.
Bending wire kilo 1.
Na hapa kilo 1 ni
Basi utaniandikia vyote ambavyo vinahitajika, mradi mimi nijue nitafanya nini. Lakini sababu mahesabu yangu nayo yenyewe yashaenda.
mlango.
Jamani shimo tunaanza kulijenga jamani. Tuchange change jamani, tuwalipe mafundi. Unadhani anajenga bure huyu? Ana familia na yeye. Jamani tuchange change jamani, tumalizie hili shimo jamani. Unaona kama shimo hapo linatengenezwa bado kuna vitu vingine bado havijatimia. Kwa hiyo yote ambaye anaweza akachangia jamani, achangie, tuendelee kupeleka mbele ili shimo. Bado kuna bomba zitakuwa zitoke huko zije hapa mpaka kwenye shimo. Ndo kama hapo mengine ameshaongezeka mahitaji mengine tena hapa makokoto. Nashukuru mchanga ule pale uliletwa, ule pale mchanga upo wa kutosha tu. Alafu mnani fundi, ukimaliza kule chooni upapige plaster basi.
Naam.
Kwa sababu gani?
Ni lazima
Nani wakianza kutumia maji yatanani kwenye ukuta afu tofali zitaanza kuoza.
uoze. Haina shaka.
Hebu wapigie tu plaster. Alafu nasikia kuna mabati eti tumtengenezee tu kamlango ka chooni wa bati, unaonaje?
Ya. Sawa. Sawa, hiyo inagharimu 2 by 2.
2 by 2?
2 by 2 mbili na 4 mbili.
Mbili tu. Na 4 mbili. Basi tutamtengenezea hapo. Kama nyingine ikibakia basi tunaweza tukanunua nyavu tukamwekea hata pale mlangoni kimlango ka nyavu. Au vipi?
Sawa.
Na ukimaliza basi upigie plaster pale mlangoni. Ngoja mimi niende
Hiyo palasta nikazie sehemu ambazo hizo
ambazo zimenani kwenye mlango pale. Si unaona mlango umekaa wazi wazi kidogo. Uzikazie kazie basi.
Sawa.
Haya, mimi
Umepata bado kukabidhiwa.
kabidhiwa nini tena fundi?
Ni kazi.
Mbona unanitisha?
Kazi. Kazi umepata bado kukabidhiwa.
Hakuna shida.
Na bahati nzuri kwamba mimi sifanyi kitu msituni, inaonekana.
Una mbambamba, una mbambamba. Hujalogwa anasema.
Na kuniroga mimi mradi wamenishinda pale. Nachimba msingi basi sasa.
Hawezi, utakutana na nyoka au mmoja kutana nao kweli naye.
Wasisumbue.
Hawakusumbui.